Zima bana.
Uone joto?
Linaboa.
Basi poa, tulale.
Mimi naondoka bana.
Una nini lakini wakati ushaingia ndani?
Mimi namhofia baba yako.
Babangu hawezi kuingia ndani kwangu.
We, baba yako mwindaji, alafu nasikia na bunduki. Lakini pasua kichwa je?
Bwana usiogope bwana. Njoo tulale bwana. Hawezi kukuua.
Hapana.
Hawezi. Usiogope bwana.
Hamida!
Mungu wangu.
Hamida! Hamida! Hebu fungua mlango.
Unaona sasa? Mimi nikwambia lakini
Ingia huku na wewe.
umesikia.
Hamida!
Mungu wangu.
Beba baba.
Hebu fungua mlango.
Nakuja na nguo.
Hamida!
Unafanyaje sasa?
Ingia huku chini. Ingia bana wewe.
Hamida! Hamida!
Nakuja baba na maji ya kuvaa nguo.
Hamida!
Kwani baba nini tatizo?
Kimya! Nipe kufuli. Nipe kufuli.
Sasa mimi baba nitalala wapi?
Utaenda kulala kwa shangazi yako huko. Ah, toka. Kaa chini.
Yaani hiki kipigo hadhari utajaua. Binadamu sio gogo, kosa ameshagundua. Hebu punguza umbogo, ona umempasua. Sheria haina dogo, jela utaiingia.
Jua hasira hasara, utakuja kujutia.
Ndio.
Yapaswa uwe imara, busara kuitumia. Ni kweli amekukera, ila fuata sheria, alafu we tahira, utakuja kuumia.
Ndio. Sawa sawa.
Acheni ni msulubu, nimfundishe adabu. Gwiji babu na mababu, kitoto kinipe tabu. Unachezea shalubu, ona kinachokusibu. Kuvunja kwangu si tabu, ni kutimiza wajibu.
Naomba nisikizeni, ukweli tupu niseme. Lengo kuingia ndani kurekebisha umeme, sio mambo ya kiuni au ya mke na mume. Mara mingumi shavuni, kidogo meno niteme.
Nitakuvunja miguu, wamuongopea nani? Nitayafanya makuu, niozee gerezani. Uongo tena wa juu, umeme ndio uvunguni.
Basi, basi, basi.
Jamani semeni su, mtamkuta odini.
Hebu punguza jazba, umlaani shetani. Makofi ulomzaba na magumi ya usoni yatosha tena ye baba, usije kuwa tabuni. Na alafu wewe zoba, huna akili kichwani.
Kijana wewe mpuzi, huna cha kutuambia.
Ndiyo
Utapigwa kama mwizi, kwa hiyo mbaya tabia. Kuendekeza uzinzi sana utaje umia.
kabisa.
Acha nikuweke wazi, kamwe sitakuuzia.
Nilikuwa uvunguni nikitafuta kifaa, kidondokea chini nifungie ile taa. Hata kwa jirani nilifunga kwa masaa. Hakukwambia kwani mkeo ile balaa.
Sikuachi bule bule, sababu hujiheshimu. Mwanangu kagoma shule na kutukana walimu. Kumbe wewe msukule, binti wa mjaza ndimu, kawa kama jitukale, Anachukia elimu.
Oh.
Kijana nilimsaka siku nyingi, nawambia ana tabia ya paka vya ndani kuvinyatia, na tena anasifika kuharibu familia. Nasema ya uhakika, yote leo hadisia.
Ni kweli unachosema, mwenyewe nimemfuma kwenye giza na jimama hapo mtaa wa nyuma, na inavyosemekana mke wa mtu mzima na
Ndio.
Ndio michezo yake.
aibu hata hana, haoni hata huruma.
Sawa, huu ni utoto, akikuwa ataacha. Basi tena mkongoto kwa leo umemtosha, ameupata msoto, ona ulivyomchosha. Hiki kipondo ni moto, kweli umemfundisha.
Hawa vijana wa sasa sio kama enzi zetu, na heshima amekosa, kazi mamia vya watu wanapenda kujitosa, tena na uthubutu, na wamejawa na visa hadi kwa wake za watu.
Ndio. Kweli. Basi basi, achana naye.
Kijana mshenzi sana huyu,
Achana naye, kashaondoka, achana naye. Achana naye.
maluuni mwana mjalana,
Achana naye, kashaondoka, achana naye.
ana ila mbaya sana.
Yeah.
Juzi nimemwacha gengeni hapo, anamuungana nasi mkeo.
Nini? Mke wangu mimi, mke wangu mimi.
Anamuungana nasi sasa. Kumbe
Mbona hukuniambia toka mwanzoni jirani, namwacha kakimbia, kumbe adui na mimi jinsi ninavyoumia ningemchinja shingoni, kumbe kaniharibia na mke wangu nyumbani.
Wauni sio watu.
Na ndio maana akasema karekebisha umeme. Nani aliyemtuma? Kajifanya yeye kidume, kaenda toa huduma, mimi sijui mtume. Vita imeshasimama, namtafuta kiume.
Kumpata sio kwake, ni mtu wa maskani. Yeye na rafiki zake ni watu wa vijiweni, wanapenda wanawake, mambo yao hadharani, pombe, bange ndio vyake, anajifanya muuni.
mtoto mdogo sana hapa kauwasha moto, tumsake kila kona aupate mkongoto. Mwana mjawalana anaharibu watoto, twende tukiongozana uongezeke uzito.
Subira jambo la heri, yapasa niwakumbushe, ili jambo liwe zuri, haraka musianzishe, mukae mutafakari, vipi jambo mukomeshe, kisha mkiwa tayari mwende muadabishe.
Kama ni wa vijiweni, achana nao jirani. Kule visu hadharani, yapaswa kuwa makini. Watatoboa mbavuni, tuingie kaburini. Hapa hapa duniani watalipwa na manani.
Ndugu, punguza ondezi, twende tukawakomeshe. Sisi ndio watetezi, tukaanzishe kasheshe. Twende tukawape dozi, tabia aisafishe. Uhuni kaanza juzi, vipi hatubabaishe?
Tuongozane swaiba, twende tukafanye kazi. Wake zetu wanaiba, wanajifanya wajuzi, wanajitia ujuba, uhuni hawauwezi, wataupata msiba, kipigo cha mbwa mwizi.
Hey, da.
Wale wanapotea.
Sisi ni
Malenga wa Kiswahili Tanzania.
Malenga ya Kiswahili Tanzania.
Usisahau
Kusubscribe.
Kulike na kubonyeza kialama cha kengele.
Kucomment Nini?